Watu ambaye tumekuwa tukipiga Embarambamba, lakini leo Embarambamba amekuja bunge la mwananchi Jacaranda, ameconvince members wote, mpaka kila mtu hapa unaona kila mtu anapiga makofi. Ama ni aje wanabunge? Kama mnakubaliana na Embarambamba, kila mtu ainue juu mkono ndio William Samoei Ruto aone wimbo za Embarambamba watu wamependa. Asanteni sana. Mara ingine tunasema hivi, tunaomba Simba Arati, shikilia huu kijana, huu ndio msanii bora Kisii mzima na Nyanza province. Saa hii sisi hatuko kwa serikali, na unaona hii, huyu kijana wetu pia ametoa tu nyimbo kidogo ndiye aweze kusaidia nayo familia. Yeye pia anataka kuzikwa chini kama makaa. Tunaambia Simba Arati, simama na huu kijana. Hawa ndio vijana ambayo wanamulika, torch yao inamulika Nyanza province. Mmoja wa kwanza ni Adugudugu Odongo Swag, wa pili ni Prince Indah, wa tatu ni Khaligraph Jones na Embarambamba peke yake. Hao ndio watu ambao tunajua Nyanza. Serikali mmetuambia ni kampuni. Tena hii kampuni yetu kidogo tena mnataka kuchukua. Hii kampuni yetu kidogo tunataka kuiprotect huku Nyanza. Ndio nyinyi wakati mko na kampuni yenu kubwa, sisi pia tuko na kampuni yetu ndogo ambayo ni Embarambamba. Kwa hivyo sisi tunaambia Baba Raila Amolo Odinga, simama na Embarambamba. Kitu ya pili, naambia Pastor Ezekiel. Kitu ya pili, naambia Pastor Ezekiel. Naambia Pastor Ezekiel, huyu jamaa anafaa kupakwa nyota. Wekea huyu jamaa nyota. Hawa ndio wasanii wa Nyanza. Pastor Ezekiel, saa hii Kenya tumefinywa, hata wewe tunaona unapelekwa koti huku, unapelekwa koti ingine huku, ukiwa umevaa nguo zako za kanisa. Hii serikali yetu haina adabu. Kwa hivyo tunakuambia paka huyu kijana nyota. Ndio wakati maserikali wanataka kusimamisha ngoma zake, wanapata kama wamesimamisha ya Mkikuyu. Wakitaka kusimamisha ngoma ya Embarambamba, wanasimamisha ya Mkalenjin. Wakitaka kusimamisha ngoma ya Embarambamba, wanasimamisha ngoma ya Samidoh. Sisi hapa Nyanza tuko na wasanii wanne peke yake. Tuko na Odongo Swag, tuko na Prince Indah, tuko na Embarambamba na tuko na Khaligraph Jones. Sasa ukifunika hawa vijana wetu, mnataka sisi tufike wapi? Kwa hivyo tunaambia Simba Arati, Baba Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, saa hii msikilia vijana wadogo, hao ndio vijana ambao wako na talent. Huyu Embarambamba ndio kijana ambaye anaweza jipaka matope. Na kusema ukweli, sisi wananchi tumeumbwa na matope. Kwa hivyo Embarambamba akifanya ngoma zake kwa matope, haimaanishi ati ako mchafu. Anajaribu kuambia Wakenya sisi wote ni wachafu mbele ya Mungu, na ndio kwa maana tunatubu kila siku. Kwa hivyo tunaambia serikali na Raila Amolo Odinga, simameni na Embarambamba, hawa ndio wasanii wetu, na msimame na Adugudugu Odongo Swag na Prince Indah na Khaligraph Jones. Asanteni.
Haya, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Embarambamba power. Power. Embarambamba TV. TV. Embarambamba ria. Ria. Embarambamba bend this way. Embarambamba nyakua. Nyakua. Bend over. Weka. Weka. Ingiza. Mwagia. Sawa. Hapana bwana. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasimama na watu wetu. Embarambamba pia anatafuta tu venye anaweza kula na watoto wake. Si ati Embarambamba akitoa ngoma, Embarambamba ni wabaya. Kila mtu lazima sasa utumie akili. Sasa mnataka aimbe kama amesimama hivi kama kijiti, nani ata watch? Nani ata subscribe? Sisi tunaambia wananchi wote, tafadhali usiangalie mtu ni mtu wa Nyanza, sijui mtu wa wapi, mtu wa wapi. Embarambamba tunataka toa hata ingine, ukivaa panti inafika hapa. Mtu asikulimit bwana. Utatoa au utatoa? Sisi tunasema hivi. Tunasimama na Embarambamba. Na hiyo ni dancing style yake. Dancing style yako si yako.
Haya.
Dancing style yako si yako.
Ni yangu.
Embarambamba power. Kijana wenyewe sasa hii amechoka. Juu YouTube yake inaenda. Kijana wenyewe amechoka juu Facebook amenyang'anywa. TikTok amenyang'anywa. Kila kitu amenyang'anywa. Na hivyo ndio venye alikuwa anakula. Mnataka kijana kule aje? Mnataka aende wapi?
Hamtaki wezi Kenya.
Ya mwisho Embarambamba TV. Embarambamba power. Power. Yes, Embarambamba. Muda ni yako.
Wacha niimbie Embarambamba kwanza. Embarambamba. Niko na wimbo hapa, nataka nikuimbie kidogo. Inaenda hivi. Matatizo yako ni ya muda, usichoke, usife moyo, ipo siku, ipo siku, ipo siku atakukumbuka. Muombe Mungu.
Yes.
Inua sauti.
Inua Embarambamba. Wewe. Wewe, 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 wewe.
Muite Mungu.
Yep.
Mungu yuko.
Ehe.
Usitetemeke wala kuhangaika.
Eh. Eh.
Mungu yuko.
Yes. Atakumwagia.
Embarambamba.
Yes.
Mimi naitwa Heart of
Huyu pia ni msanii mwingine.
Yaani naitwa Simba, roho ya Simba.
Msanii mwingine. Yes. Haya, tupe msanii wetu pia muda.
Kwa majina ni fundi wa jeneza. Naomba Mungu, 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 mimi ni fundi wa jeneza lakini niko na majeneza wengi kwa sahi, kwa sababu Embarambamba ameomba Mungu, Mungu unipanulie. Tafadhali panua hiyo kitu kabisa.
Mpanulie.
Panua Embarambamba afanikiwe kwa nyumba yake.
Yes.
Mungu, ile ya kunyandua sio Embarambamba amesema. Sasa Mungu, hapo kwa kunyandua toa Embarambamba. Nilikuwa huku kwa Mlima Kenya, nilisikia mama anasema hajaachiwa chakula, pesa ya chakula ya nyumba, lakini anaimba nyimbo ya Embarambamba, Mungu nipanulie, sijui unimwagie. Alikuwa anataka mwaguliwe nini?
Baraka.
Mbona tunachukua Embarambamba vibaya? Embarambamba, hiyo lugha unasema pengine wengine wasikii. Embarambamba ni artist wa East and Central Africa. Songa Songa amesema sio watu wa Nyanza. Nataka muelewe watu wa Nyanza na muache ujinga. Huyu Embarambamba ni artist wa Afrika. Baba, nimeamua ile kolabo tutachapa na wewe, Mungu atashuka. Na Mungu usikuje usiku, kuja mchana peupe. Na Mungu ndiye atasema Embarambamba alikuwa nini artist wa ukweli. Embarambamba.
Asante sana.
Wana go. In fact enda.
Asante.
Nikimalizia kwa Kisii, ongero kwa maandiko kechiro kipasi Embarambamba, maana ombe kwa ni Nyasaye. Asanteni sana.
Wewe msiende kwanza, ndio nimefika. Wewe tulia bwana.
Haya. Haya.
Yes. Tumpe hivi aongee kidogo.
Haya.
Haya.
Kwa sababu tuko na watu wa media hapa na hii kitu lazima Daktari Ezekiel yule amenisamea kunipani kwa hii muziki lazima ikipate.
Yes.
Number one, naomba Wakenya msamaha. Kama mimi Embarambamba nawaomba msamaha Wakenya wote wale ambao hawajanielewa ama hawajani understand nyimbo zangu, kwa sababu wale wanasikia Embarambamba alafu wanasikia mwaga hawasikii vile namaliza, wataweza kuniongeza, yani kuniongelea vibaya, lakini naomba msamaha kwa ile video ilikuwa na trend TikTok. Ile ni tofauti ukiangalia na YouTube, na ile ya YouTube.
Yes. YouTube. Yes.
Hii ya TikTok iliongezwa vitu vingine,
Chumvi ingine kidogo.
Ikaonyesha maneno mengine, lakini ile ya iko YouTube ya Embarambamba ni tofauti. Kwa hivyo nashukuru kwanza, nipigia asante Ezekiel, alafu kwa Wakenya wote wale walitaka nichomewe ama nipaniwe kutoka kwa muziki,
Ubaniwe.
Waraniwe.
nawaombea, yani nawasamia na Mungu awabariki because ni ile hamjanielewa, lakini mkinielewa nitakuwa mafriend zenu.
Na tunawatakia mazuri. Yes. Yes.
Alafu napigia watu wale wanaendelea kusupport mimi kama Embarambamba, msanii wa Kenya, msanii anayeshikilia bendera ya Kenya.
Yo. Yeah. Yes.
Ndio ukweli nimetoa Kisii, lakini tuseme ukweli kwa mbele ya media, hakuna hata siku moja nimepewa nafasi Kisii ni perform vile nimejulikana hivi. Unapata naenda Kikuyu, Jaluo chini, Ukambani, mliona hii nilifanya pipeline ya matope, mliona West Pokot, Samburu, Turkana huko juu, nazunguza sana Kenya hii injili. Lakini Kisii inastuka.
Upewe nafasi Kisii sasa.
Nikienda kuomba nafasi nipewe, naambiwa wewe unaimba maneno machafu na huko chaokoka.
Wana Embarambamba apewe nafasi Kisii.
Sasa nakuomba please, nakuomba, sisi ni watoto wa Mungu.
Yes.
Sisi ni watoto wa tumbo moja. Usichukie mwenzako. Ukitaka hii maisha usonge na wewe ukae kwa hii maisha ya dunia wa muda mrefu, penda mwenzako. Love your neighbor as you love yourself.
Self.
Na kitu kingine tu support kama sisi wasanii, kwa sababu number one, huko juu mbinguni hakuna supermarket huko tukienda hapo, na tena hakuna malaika anakuja kila wiki kutuletea chakula. Ni sisi tunaenda kwa shambani, tunasturaga hapa, tunalima, tunatafuta, tunasafisha magari mpaka tunapata chakula. Kwa hivyo hii nyimbo naimba ni ya Mungu. Mtu asikuambie ni ya Saitani. Inakuwa ya Saitani vile unatingi kivyako. Yaani ukisikia mwaga unafikiria kwingine. Ukisikia imesimama, injili imesimama, ufikiri ni injili, unafikiria kivyako. Na kupend this way, nilisema nyenyekea kwa Mungu, bend this way. Kwa hivyo chukua nyimbo zangu pole pole. Na ile nilisema panua, niliomba Mungu anipanulie maisha yangu.
Sikiza nyimbo polepole, na ile nilisema Yesu nigusa hapa chini, siku namaanisha kwingine. Kwa hivyo enda kwa YouTube channel Embarambamba, tafuta hizo nyimbo polepole. Ukitaka ile nilikimbiza William, yani Raila Odinga Kasarani iko. Ukitaka ile nilinyimwa nafasi Kisii iko. Ukitaka ile nilipanda mama kwa mgongo huko Kisii iko. Ukitaka ile nilibeba mama mjamzito West Pokot nikiwa kwa sherehe iko. Ukitaka ile nililetewa matope Samburu huko kwa Wasamburu iko. Kwa hivyo Kenya nimezunguka Ukambani, Eastern, chini hapa Tanzania huko juu, na nashukuru ile nchi za nje zinaniangalia. Unajua sio rahisi kuangaliwa na Ethiopia, lakini Ethiopia wako namba 7 kwa kuangalia vitu yangu kwa YouTube. Alafu India wako namba 4. Alafu country lingine nilistuka Zambia na Mozambique wanaangalia vitu yangu kwa mtandao. Kwa hivyo nashukuru Wakenya vile mmeonyesha niko taa ya Kenya, na tena endelea hapo.
Yes.
Nikae taa nikiwe king ya gospel msanii, people rap nowadays to another level.
Yes.
Thank you. God bless you. God bless Kenya.
Usiende.